Tunaishi katika dunia yenye changamoto, na changamoto imekuwa ni kama kikombe ambacho kila mwanadamu hakipitie. Japokuwa changamoto hizi hazifanani. Kuna ambao wanazaliwa kwenye familia yenye fedha na hawakutani na changamoto ya fedha kabisa, na kuna watu ambao hawajazaliwa kwenye familia zenye kujiweza kifedha. Kwa changamoto yangu mimi haitofanana na changamoto ya mtu mwingine. Kuna watu ambao wamezaliwa na changamoto ya afya. Kwao changamoto inapoitwa changamoto ni afya. Kuna watu ambao wamezaliwa changamoto yao ni afya, uchumi, yani kila kitu, wana kila aina ya changamoto. Ni Mungu mwenyewe ndo anaamua afanye hivyo, na sisi hatuna budi kusema amen, kwa sababu anafanya vile apendavyo. Lakini nataka